Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Morning Star Television, runinga inayobadili maisha yako. Kipindi kilichoko hewani ni Ongeza Maarifa, kipindi kinachokuletea mada mbalimbali kuhusiana na ugunduzi, ubunifu pamoja na utumiaji ubunifu. Leo studio tumepata bahati ya kutembelewa na mtaalam kutoka Injili Leo Blogspot. Kwa faida ya watazamaji wetu, ndugu, unaitwa nani?
Mi naitwa Jackson Kato.
Ndio.
Ndo mmiliki na mwendelezaji wa blogspot inaitwa Injili Leo.
Ya, katika umri huu unamiliki Injili blog ambayo ni maarufu kiasi hicho. Ni hili wazo la kuanzisha blog lilianzaje?
Hili wazo lilikuwa limeanzishwa kwa muktadha wa kuangalia uinjilisti kwa malaika anayepaa, na kwa kufanya hivyo tukaangalia namna vile ambavyo tunaweza kuangalia hata wale ambao hawawezi kwenda nyumba kwa nyumba, wanatumia pesa zao kuingia kwenye mitandao, lakini pia kwa teknolojia sasa hivi vitu vingi sana tunaweza tukavipata kwenye njia ya mtandao. Kwa hiyo tukasema uinjilisti huu ni muhimu pia tuwafikie wale ambao pengine kwa njia ambayo ilikuwa inafanyika zamani sasa ifanyike kwa kisasa.
Okay.
Kwa hiyo hilo wazo ndo likaanzia hapo.
Lakini sasa kwenye mitandao huku Bwana Kato, huku ndiko kuna yale mauchafu yale, picha chafu, takataka zote shetani ameziweka huko, na wewe unapeleka injili mtandaoni. Kwa nini tena?
Vyote vinaweza vikaenda, lakini pia popote pale Mungu hatuwezi tukamfungia milango tukasema huko hawezi kwenda. Lakini pia tunakumbuka hata wale wana wa Israeli walivyokuwa wakipigana na zile nchi za mwanzoni katika vita, wao wakajua kwamba Mungu wa Israeli anapatikana milimani. Kwa hiyo wakasema tutawapiga tambalale. Kwa hiyo pia lakini ukiangalia popote pale tulikuwa tunashinda. Kwa hiyo hilo wazo pia na sisi hatukuliona moja kwa moja kwamba sisi tunaweza tukashindwa huku. Na kwa sababu mtandao wenyewe haubagui mtu yoyote tu mwenye simu yake, mwenye WhatsApp, mwenye nini, hata akatae, lakini lazima tu ujumbe utamfikia. Aidha ni huo unasema mchafu, lakini hata huo wa matumaini utamfikia pia.
Mpenzi mtazamaji, utakubaliana na mimi ya kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watumiaji wa mitandao na hasa mitandao ya internet. Dira ya Taifa ya Tanzania mwaka 2025 inalitizama taifa hili likiwa likitumia matumizi makubwa sana ya teknolojia. Na unapoangalia mpango mkakati wa Kanisa la Waadventista wa Sabato kwa division ya Mashariki na mwa Tanzania, mwa Afrika, inasisitiza kanisa kutumia nyenzo mbalimbali za teknolojia katika upenyezaji wa Injili. Sasa najua safari haikuwa nyepesi, kuna majina makubwa tayari yameshajijenga huko katika mtandao. Ulipoanza kutengeneza hii blog yako, wewe ulikuja na staili ipi? Uliingia na staili gani?
Mi niliingia na staili ya kuona kwanza uinjilisti. Pengine wengine wanaweza kusema kama sio kwenye mtandao, lakini unaweza ukasema ni nyumba kwa nyumba na effort na vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi nilisema sasa huu mtandao unaweza ukapenya kwa njia ipi? Kwa mtu ambaye ana laptop yake anaweza kaingia, kwa mtu ambaye ana simu yake anaweza kaingia, anasema smartphone Kwa mtu ambaye ana tablet na nini, umeona. Kwa hiyo sasa mimi pia staili yangu hiyo ikanisaidia kuona sasa kumbe kuna fursa ya watu hawa kuona kuwa kuna tija mbadala ya kusema sasa hatuendi nyumba kwa nyumba sawa, lakini pale nikiwa nyumbani naweza nika wanasema uka access ukapata hiyo internet yako na ukafuatilia mahubiri. Na mule pia kwa staili yangu hii kuna nyimbo. Kuna nyimbo mpya ambayo pia ni moja kati ya huduma tumeziweka mule ndani. Lakini pia mbali na nyimbo kuna mahubiri ambayo yanakuja moja kwa moja, kwa maana kwamba kwa zile sauti kuna rekodi sauti tunaziweka pale. Kwa hiyo kama mtu alikosa mahubiri pengine labda Morning Star Radio, lakini pale anayakuta.
Unaona? Alafu pia tukaenda mbali zaidi tukasema kwa staili hii ambayo tunaenda sisi lazima kuwe kuna vitu ambavyo ni, wanasema event, upcoming events ambazo zinakuja, unaona matukio ambayo yanakuja.
Matukio
Kwa hiyo kwa staili hiyo tukaangalia pia na wenzetu wanafanyaje. Tukaangalia watu wa blog zingine za habari na nini, lakini pia blog zingine za dini wanafanyaje, unaona. Lakini kwa staili hii pia tukaona kuna mikinzani ya imani. Wengine wanaamini hivi kwenye miujiza, lakini sisi tukasema hapana, sisi imani yetu inatufundisha hivi, na kiukweli tukaamua kujielekeza kwa wainjilisti, tukajielekeza kwa wachungaji, nao wakatupa vile ambavyo wameshirikiana na sisi, na kwa kufanya hivyo tukasimama na hilo wazo likaundwa likawa kubwa, na mpaka hapa tulipo staili yetu nakuta ni ya tofauti na blog zingine.
tofauti, nakubaliana na wewe.
Ndio.
Sasa Injili Leo. Najua mlicheza na majina mengi sana. Ni kwa nini mliamua hatimaye kutumia Injili Leo uwe ni utambulisho wenu maalum wa uinjilisti katika mtandao wa internet?
Unaposema Injili, kwanza Injili ni ile habari njema iokoayo. Na tukisema leo ni nafikiri ni neno ambalo pengine Waswahili wanaweza wakanisaidia vizuri, ambalo linaonyesha tu ni kitu ambacho kimefanyika kwa wakati huo.
Okay.
Yawezekana pia isifike masaa 24, lakini ni matukio ya uinjilisti au ya injili ambayo yanapatikana kwa muda huo wakati.
Kwa wakati huo.
Kwa hiyo kwa kuliona hilo tukaangalia, kwa sababu pia ukiingia kwenye blog unapoweka jina na ukikuta yule Google hakupi hilo jina, kwa unajua sasa hili ndio jina langu.
Hilo jina
Yani ndio, yani ni kama nani, ni kama blela kwamba lile jina lako ukiliona halipo basi hilo ndio jina lako.
ndio haki.
Kwa hiyo kwa muktadha huo tukasema ngoja na sisi tuende na hili jina, na tunamshukuru Mungu kwa sababu wote ambao walikuwa wakitutembelea kwa kuandika ile address ikafanikisha sasa watu wengi sasa wakawa wanaitana kuna hiki kitu na hiki kitu kinahusiana na habari ambazo zinatuhusu sisi. Kwa hiyo hiyo pia ikatusaidia, tukawa tukitafutwa kwa matukio ya uinjilisti na tukasaidia hata kuna wengine ambao kuna matukio ya uinjilisti makanisani kwao hawajui, lakini wapo nje ya hilo eneo. Kwa hiyo tukawa tunawasaidia kuwafikishia habari. Kwa huko
Bila shaka ni kazi nzuri sana.
yeah.
Nikikuangalia ni kijana mdogo, watazamaji mtakuwa mnakubaliana na mimi, ni kijana mdogo sana. Na huko katika mitandao kuna mitandao mingi kama nilivyosema huko nyuma, na wengi wamekuwa wakijikita sana katika kutengeneza mitandao ile ambayo aidha inahamasisha vurugu au udaku au ile ambayo inahamasisha ngono. Sasa wewe umepona ponaje huku na kaja na kitu ambacho katika mtizamo wa sasa angesema Injili, nani ambaye atafuatilia Injili kwenye mtandao bwana? Injili kanisani, sasa wewe Injili kwenye mtandao. Ni nini siri iliyoko nyuma ya kuwekeza, kuweka rasilimali zako na muda wako katika neno la Mungu kwa kutumia mtandao ya kijamii?
Okay, labda tunaweza tukasema Bwana anatugusa kwa njia tofauti. Na pengine wewe ulipoguswa ukasema haiwezekani, ngoja na mimi nichukue upande huo. Na sisi pia tukasema kwa nguvu ambayo sisi tunaifanya, yawezekana pia ni moja kati ya wainjilisti ambao moja kwa moja huwezi kuona kwamba ni wainjilisti, na ambao pengine wanaweza wakachukua begi la vitabu akaenda nyumba kwa nyumba. Lakini sasa na sisi hebu ngoja tu hii teknolojia tulionayo. Lakini pia ikatusaidia, tulienda kwenye kitabu cha kanuni za kanisa kwenye idara ya mawasiliano pale.
Ndio.
Idara ya mawasiliano inashauriwa kwamba tuangalie njia ambazo zamani zilitumika, lakini sasa hivi zisitumike zile njia. Sasa tukasema hizi njia mbona hazijafafanuliwa? Yaani amesema tu ni njia, lakini hazijatajwa ni zipi.
Lakini hazijatajwa ni zipi?
Kwa hiyo sasa sisi tukasema yawezekana pia ndo yule malaika naye.
Ndio. Anaenda kwa kasi.
Kwa hiyo sasa tukasema leo chochote kile ambacho mimi nakiandika pale Kimara napokaa ndo hichi hichi ambacho mtu wa Morogoro anakiona, mtu wa Alafu pia kwa hilo tukamshukuru Mungu kwa sababu wengi sana Wengi ambao wanafuatilia hiyo blog yetu ni unakuta ni wanatoka UK, wanatoka Marekani, wanatoka Kwa hiyo sasa tukagundua kama hiki kitu tayari kimeshawavuta hawa watu, sisi hatutakiwi kukaa.
Anakipata wakati huo. Ulimwengu mzima.
Sisi hatutakiwi kuwepo pale pale, lazima twende hatua nyingine. Sasa hatua gani tunaenda?
Ndio.
Ndio sasa tukaangalia nyenzo, rasilimali watu, wale ambao pengine tunaweza wakaleta nini material mbalimbali na nini, mahubiri.
Okay.
Na sasa hapo pia tukafungua sasa milango ya kwamba sasa hizi nyenzo pia ziwafanikishe hata wale walioko mbali waangalie matukio ambayo sisi leo hii yanapatikana moja kwa moja.
Asante mtazamaji, ndio maana wakati mwingine huwa anasoma Daniel na anapoulitizama ulimwengu huu wa zama hizi, Daniel anakosa maneno, anasema neno moja tu, na maarifa yataongezeka. Bila shaka tunaishi katika zama hizo ambapo maarifa yameongezeka sana. Mwinjilisti yule ambaye tulizoea au amebeba begi na vitabu kadhaa, sasa vitabu vyote hivi vimewekwa ndani ya kitu kimoja, na mtu mahala popote pale anaweza akapakua na kuweza kujipatia neno la wokovu, kwa maana habari iliyo njema. Bila shaka ni mapinduzi makubwa makubwa sana. Sasa Injili Leo, mtu anapozungumza kuhusu Injili Leo, ina timu ya watu wangapi?
Ina timu ya watu watano na mimi ni nasema CEO, mimi ndo mwanzilishi, lakini kuna Injili Leo TV na hiyo Injili Leo TV pia ina meneja wake,
Okay. I see.
ina founder wake, ina mwanzilishi wake. Pia kuna mtu ambaye yeye anahusika na kutafuta matukio kwamba wapi matukio yanaweza yakafanyika, tunasema huyo ndo wanasema coordinator. Alafu kuna mtu yule ambaye anahusika na habari za mziki, kwamba kikundi gani sasa hivi kinaenda kufanya tamasha. Alafu mtu wa mwisho yeye ni mtu wa marketing, sasa anaangalia habari za matangazo. Unajua sasa hivi kanisa letu japokuwa bado ni wachache Adventista wa Sabato, tunaangalia labda kwa Tanzania peke yake, lakini kadri tunavyozidi kwenda kuna habari ya matangazo mbalimbali, hususan ya kanisa, tuna matukio ambayo yanakuja na nini, lakini pia mtu huyu yeye anatusaidia kutuambia sasa kwamba matukio haya lazima tuyaandalie matangazo, tu design graphics nzuri ambazo pengine zinaweza zikawasaidia wale ambao wakaelewa nini ambacho kinakuja.
Yanayotokea watu wakaelewa ujumbe.
Kwa hiyo hiyo timu sasa kwetu sisi inatusaidia kufanikisha yale ambayo mpaka sasa hivi tumeweza kuyafanikisha.
Oh, bila shaka ni kazi ambayo ni njema sana. Sasa ninaanza kuwaza tunaambiwa kwamba Waadventista wa Sabato, wale ambao wanajiita Waadventista wa Sabato katika Tanzania tuko takriban milioni 5, na wale ambao katika vitabu kwa Union ya Kusini mwa Tanzania ni karibia 114,000.
Sawa sawa.
Sasa tukichukua nusu ya hawa watu kwamba ndio wateja wetu, kwa maana ya watengenezaji, ni kwa nini sasa kumekuwa na uhaba mkubwa sana wa taarifa za kanisa katika mtandao? Mara nyingi nimekuwa nikiingia kwenye Google nikijaribu kusearch taarifa yoyote, mkutano wa Injili kanisa la Waadventista wa Sabato, matokeo ni machache sana. Nikienda kwenye YouTube kule nikisearch napo ni kwa nini pamoja na utajiri wote huu wa utaalamu tulionao, lakini watu bado ni wazito sana kutumia hii fursa ambayo Mwenyezi Mungu amefungua ya kuwafikia mabilioni ya watu kwa muda mfupi sana.
Labda tuseme ni tupo kwenye kipindi cha mpito ya kwa hiyo, na pia tunapokwenda kwenye hatua nyingine ya kimaendeleo, mara nyingi taasisi za dini huwa nashukuru sana, huwa hatuendi moja kwa moja kwa haraka haraka sana, lakini pia hivyo hivyo taratibu, kwa sababu pia hata sisi hapa tulipofika kwa huu muda tulionao tunashukuru kwa sababu kuna changamoto nyingi sana, lakini pia tukilipeleka hili wazo kwa wainjilisti au kwa wachungaji unakuta wanatupa ushirikiano, japokuwa na wenyewe ndio hivyo kwamba wanaenda taratibu, lakini tunashukuru kwamba mpaka hatua tulipofikia kuna maendeleo, yani kuna kitu fulani, yani hata ukiangalia trend ya marafiki ambao tulionao, yani tayari tumeshavuka kwa namna fulani.
Kwa haraka. Ndio. Wasiwasi. I see.
Kwa hiyo tunajivunia hilo kwamba pamoja na uchache tulionao wa Sabato, pamoja na kwamba sio wote ambao tunaweza tukaliona ni wazo la uinjilisti, Na uwezi ukamshawishi mwinjilisti huyu anayebeba begi leo hii, acha sasa hilo begi ulichukue, labda pengine uliweke katika wazo la kimtandao, hawezi kwenda moja kwa moja.
Acha sasa. Toa begi hilo.
Kwa hiyo ni wazo ambalo linaenda taratibu, linaenda taratibu ya. Kwa hiyo naamini hiki kipindi kikishapita, kuna namna sasa kule mbeleni tunaweza tukawa tuna mahubiri haya ambayo yatakuwa yanaenda moja kwa moja katika simu zetu za mkononi. Chochote ambacho mimi nakipata, hata Morogoro anakipata kwa muda huo huo.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo tuna hilo. Kwa hiyo hilo haliwezi likaepukika. Japokuwa wanaenda taratibu, lakini itafikia huko.
Lakini hatimaye tutafika pale, hatimaye tutafika.
Ya, ndio.
Sasa kwa sasa hivi Injili Leo Blog ina wafuatiliaji wangapi kwa takwimu za hivi karibuni ambazo umezichukua?
Jumla kabisa mpaka tuanze, wameshafika 150,000.
Wow.
150,000. Alafu pia kuna wale ambao tunaweza tukaangalia kwa kila siku wanaingia wangapi. Lakini pia kwa kila siku wanaingia watu 500. Watu 500 wanaingia, wanaangalia nini ambacho kinajiri na nini. Ya, pamoja na kwamba tumefikia huko, lakini pia bado tuna uhitaji wa vitu mahe.
Wa watazamaji zaidi.
Sasa
Labda tubaki hapo, maana takwimu hizi ni za msingi sana.
ni kweli.
Kwamba una watu 100,000 ambao wamesema ninakubaliana na hiki ambacho Injili Leo inakifanya.
Ndio.
Lakini una watu 500 ambao kila siku wana attend, kama ingekuwa ni mkutano, kama ni effort, kuna watu 500 ambao wanakuja kuhudhuria.
Ni kweli.
Sasa wewe unawalisha nini pale? Unawalisha nini? Kuna vitu gani pale wanavikuta ambavyo wanasema kwa kweli Injili Leo imenibariki na kesho nitabaki na nitaenda kumwambia mtu kwamba utakapoingia katika mtandao tembelea na Injili Leo.
Ni kweli. Ni kweli.
Kuna nini? Kuna nini ambacho umekiweka pale ambacho kinawalisha watu kiroho na kuwapanua?
Kitu cha kwanza, ukienda kwenye hiyo blog yenyewe, tumeweka, wanasema lebo, tumeweka namna vile ambavyo mtu akienda imrahisishie, yani iwe rahisi yeye kutafuta. Tumeweka lebo ya afya. Kwa hiyo mtu akibofya kwenye sehemu ya afya anakutana na habari zote za afya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeweka pia lebo ya idara AMR.
Ni nini hiyo?
AMR ni mahusiano yetu sisi wa Sabato na watu wa imani ya Kiislamu.
Watoto wa mama mkubwa.
Sasa baada ya kufanya hivyo tukasema anyway tusifikie hapo sasa, hebu tuendelee. Kuna habari za misingi ya imani, alafu pia kuna habari ya uimbaji, na kikubwa zaidi ni zile sherehe zetu za makambi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Matukio mbalimbali. Okay.
Makambi yetu pale hapo pia.
Aha.
Kwa hiyo makambi ya mwaka jana pale yapo karibia makanisa yote yale wanasema makubwa hapa Dar es Salaam, pale yapo Temeke, Magomeni, Kurasini na mengineyo.
Okay.
Kwa hiyo ukiendelea pia kuna lebo zingine za waimbaji.
Okay.
Sasa zingine ni zile sasa mjumuiko, tumesema ni matukio.
Mjumuiko.
Kwa hiyo hizi lebo zote ni kama vile habari zote zimekuwa summarized mule kwenye zile lebo.
Na mtu anaweza akazifikia.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa tukasema yawezekana pia mtu tusimlishe moja kwa moja, lakini hebu ngoja tumrahisishie kwa hizi lebo ambazo tumeziweka pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo mtu anaweza akasema mimi nimefarijika kwa habari ya afya, mmenigusa sana.
I see.
Mwingine anasema mimi nimefarijika kwa habari ya misingi ya imani. Na tukiangalia kwenye dashboard yetu mule ndani, habari ambayo huwa inatafutwa sana ni ya misingi.
I see.
Sasa unakuta labda pengine mtu yuko safarini, lakini sasa anataka
Aperuzi kuhusiana na mafundisho yetu
ajikumbushie kuhusiana na misingi. Sasa unakuta anaenda Google, na moja kati ya kitu ambacho huwa kinatusaidia sisi, mtu akienda Google inamsaidia kumpeleka kwenye kwa hiyo tunaangalia huyu mtu katoka wapi.
kuwa directed.
Unaona ile searching engine yake inamuonyesha kwamba katoka Google, ndivyo amekuja kwenye misingi ya imani.
I see.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuta sasa watu wengi wanabarikiwa na misingi ya imani. Na kingine ambacho pengine kinatusaidia, watu wengi unakuta pengine wanatupigia mpaka na simu kwamba wimbo fulani umetubariki, wimbo fulani umetubariki. Sasa Unapigiwa simu unaulizwa hiyo wimbo nitaupataje?
Mtapataje? Ndio swali langu lingine hilo.
Lakini sasa na sisi tunakosa pengine lile jibu la moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hiyo pengine sasa nafikiri tutataja wito wa wao waimbaji kwamba wanapotoa matoleo yao watoe na mawasiliano yao.
Watoe na contacts na mawasiliano.
Lakini
Labda sasa tuende katika hii hoja nyingine ya kimsingi. Tunaona tumeweza kuvuta watu wengi wamejisajili, tunaona tumeweza kupenya na kuwabakiza watu 500 kwa siku. Na bila shaka pengine kuna ambao wanataka hatimaye kukata shauri na kujiunga na kanisa. Ya, maana mwinjilisti umetembelea nyumba, sawa, umetegeza marafiki, sawa, na watu wanasema bwana sisi 500 kila siku tutakuja kuabudu.
Ni kweli.
Hawa watu mnafanyaje kuweza kuwaingiza katika kutoka kwenye kanisa la kwenye mtandao ili waingie sasa katika kanisa la mtaa?
Sawa sawa.
Mnashafikiria njozi kama hiyo, jinsi ya kuweza kuwatambua wale ambao sasa wamekata shauri, wanasema mimi niko tayari kubatizwa, naona au mimi nilikuwa nimerudi nyuma, sasa nataka nirudishe tena ushirika wangu. Kuna kitu kama hicho mnakifanya au basi mnafanyaje?
Kiukweli hapa tulipo pia tunakimbizana na muda, kwa sababu pia hii timu ya watu wote watano ni ndogo, alafu pia hao wote watano unakuta wote tupo Dar es Salaam peke yake.
Ndio. Ndogo.
Kwa hiyo bado ni changamoto kwetu. Alafu pia kingine unakuta hii timu sio kwamba haina majukumu mengine. Hayo majukumu mengine unakuta sasa ndio yanaingiliana na hivyo vitu na nini, umeona. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja hatuwezi tukasema leo hii twende tukamtafute mtu ambaye yuko Morogoro tumlete huko. Lakini pia kwa sababu mtu anapoguswa na akiguswa kwa njia tofauti unakuta anatupigia simu.
Yeah.
Sasa sisi tunachokifanya tunatafuta wale marafiki ambao tupo nao kwa wakati huo katika hilo eneo alilopo.
Okay.
Kwa hiyo tukishampigia, kwa mfano labda mliposema Morogoro, tuna watu wa Parapanda Media, watu wa Parapanda tunawaelekeza, tuna mtu sehemu fulani mfateni na nini. Japokuwa hiyo ndoto ipo, lakini kuna changamoto sasa na nini.
Bado changamoto zake.
Lakini tunashukuru kwamba watu wanatupigia. Kuna wengine pia unakuta ni ndugu zetu na kwa njia hiyo tu ya blogspot na nini unakuta tunakutana nao. Bwana na mimi wewe umekuwa msabato siku hizi na nini, unakuta tayari sasa kwa muktadha huo sasa anasema haiwezekani, na mimi najiunga vipi na nyinyi?
Na mimi nataka nijue siri iliyoko nyuma ya huu wito.
Siri yenu. Wengine wanaenda mbali zaidi mpaka wanataka group letu la WhatsApp la Injili Leo sasa lakini pia lipo, umeona.
Okay.
Kwa hiyo tunachukua simu zao. Kwa hiyo zile habari ambazo zipo kwenye blog peke yake sasa tunazileta kwenye simu za mkononi, kwa sababu kuna wengine hawana laptop au kuna wengine wana smartphone lakini haziwezi zikafungua ile blog yote na nini, kwa sababu pale kwenye blog tumeweka nyimbo.
Yeah. Wana smartphone.
Kwa hiyo zile nyimbo ikilia tu ile nyimbo
Fungua tu tayari tayari zinaliwa.
zile MB zote zinaisha. Kwa hiyo sasa tunazichukua zile habari tunaziweka kwenye group la WhatsApp.
Bila shaka ni changamoto kubwa.
Kwa hiyo wale watu wanakuwa wanaziangalia.
Wanafuatilia. I see.
Yeah, tunashukuru kwa hilo.
I see. Oh, bila shaka mmekuwa na mafanikio makubwa kupita kiasi. Swali langu sasa linakuja ni hili ambalo bila shaka umejibu kidogo, lakini ningetaka ni solidify.
Ndio.
Nchi yetu ni kubwa. Mpenzi mtazamaji, nchi yetu inakadiriwa kuwa na watu karibia milioni 50, na takwimu za hivi karibuni zinazungumzia kwamba karibia katika watu 10 walio na handset, kwa maana walioko na simu mkononi, ni karibia watu 8 wanakuwa katika watu 10 wanakutana nao watu 8 wanakuwa na simu ya mkononi. Na takwimu za hivi karibuni zinasema katika hao watu 8 ni kwamba watu 5 wanakuwa wana smartphone. Sasa huu muunganiko sijui mnauona uhamaji sasa wa kumake. Mwanzoni tulikuwa tunakutanishwa darasani, tunakutana kwenye mikutano, tunakutana mtandaoni. Sasa tunakutanishwa mtandaoni, lakini sasa tena tunatoka mtandaoni tunaingia kwenye simu. Sijui Injili Leo imeliona hilo kwamba sasa mwelekeo sio tena kwenye kompyuta, mwelekeo sasa ni kwenye kiganja cha simu.
Kwenye simu. Simu, kwenye simu.
Sijui Injili Leo imeliona hilo na imejipangaje kwamba kuhakikisha kwamba haiwakosi watu ya inaenda nao, walikuwa kwenye kompyuta mkawa nao, sasa wamehamia kwenye simu za viganjani mkawa nao.
Ni wakosi watu. Sawa sawa.
Si mmejiandaa vipi?
Kuna Kuna wazo ambalo tayari tumeshaanza kulifanyia, tunasema mchakato. Kuna huduma ya hizi simu za mkononi za smartphone inaitwa application. Ukiangalia pia ndo hii ambayo inatusaidia sasa hivi. Kuna vitabu vya nyimbo mule ndani, kuna vitabu vya Mama Ellen G. White, kuna vitabu vya lesoni.
Yeah.
Kwa hiyo sasa na sisi tunakuja na Injili Leo ambayo ipo katika hiyo application.
Oh, good.
Kwa hiyo chochote kile ambacho sisi kinatufikia kitakuwa kinaingia kwenye hiyo application. Kwa hiyo mtu kwenye application yake inaenda kama message kwamba kuna kitu fulani kipya kimeingia.
Napokea.
Inapokea afu inaendelea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa tukataka pia tuende mbali zaidi kwa hata ambaye hana hiyo application au smartphone. Sasa kuna huduma pia za message za kawaida ambazo zitakuwa zinamfikia kwa wakati fulani. Na hizi huduma za message kwanza ni yeye mwenyewe aridhie huyu mtu kwamba mimi nitakuwa nashukuru kwamba hii huduma itakuwa inanifikia kwa wakati fulani. Kwa kufanya hivyo sasa tutakuwa tuna watu fulani ambao tutachukua database yao kwa namba zao za simu. Kwa wakati fulani tukipata ujumbe zozote ambazo pengine tumeziona zinafaa kwa wakati huo na tumezifanyia uhariri, tunazipeleka kwenye hao watu ambao tunajua kabisa hawa kwa sababu tu hawana access ya internet, hizi jumbe zitawabariki kwa wakati huu. Unaona?
I see.
Kwa hiyo njozi ipo na tunashukuru kwa sababu pia tumezungukwa na marafiki ambao wanatupa.
Una uwezo wa kuyafanya haya.
Kwa hiyo nafikiri hivi karibuni tunaweza tukaianzisha na mambo yote yakiwa safi. Mambo yote yataenda vile ambavyo tulikuwa tumepanga.
Bila shaka tunategemea kumpata Mark Zuckerberg mwingine kutoka Tanzania.
Yeah. Sasa.
Sasa tunaanza kujiuliza sisi ambao tunawafuatia nyinyi kama Injili Leo. Mnakuwa updated vipi? Mnapataje hizi taarifa? Je, ni lazima mtume watu kila mahala? Leo kuna tukio Biharamulo, basi mnapeleka mtu Biharamulo, au hamwezi kwenda bwana, twende sisi Biharamulo? Au sasa hivi wao kuna session kwa GC session uko San Antonio, watu wakitaka kujua nini kinaendelea kule, je, bado mtakuwa mna deviate kutoka kule?
Nini kinaendelea?
Mnahusishaje wale watembeaji, wale ambao wanatembelea katika blog yenu kwa contributors? Mnawaza kama hilo kwa wachangiaji ambao wanaweza wakaweka wakapost vitu katika blogspot, katika blog yenu?
Kwanza hilo wazo lilikuwepo mwanzoni kabla hatujapata hiyo timu, hatujapata hiyo timu ya watu wote watano, lakini pia tukajielekeza sasa kwamba mbali na sisi wenyewe, lakini unakuta tunatumia rasilimali fedha, rasilimali muda kwa ajili ya kutafuta matukio haya, unaona. Lakini kwa nini pale pale tulipo tunaweza tukapata hizi habari? Tunashukuru watu kutoka Lindi, kutoka Mtwara, kutoka Morogoro, wengine kutoka sehemu za mbali huko wanatutumia kwa njia ya WhatsApp, unaona. Kwa hiyo tayari pale sisi imeturahisishia.
Mnapata taarifa.
Mbali na vile sasa unakuta labda pengine tunaenda sasa kwenye tasnia nyingine sasa, waandishi wa habari, jinsi ya kuona kwamba ule ujumbe usiuondoe maana vile vile alivyotuma vile vile. Kwa hiyo sasa unakuta labda pengine unafikiria tu wazo lake lilikuwa ni nini.
Okay.
Kuna mwingine naye anaenda mbali zaidi, anarekodi lile tukio lile, analirekodi, anakutumia sauti. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe una ile sauti sasa unaipeleka kwa njia ya habari, unaiandika. Alafu pia au umesema contributors, pengine labda hao wachangiaji, tukasema na wenyewe wawe na sehemu yao ya kutufanya sasa sisi chochote kile ambacho wanakipeleka kule na sisi pia tuwe tunakiona, tunakihariri, ndipo tunakipeleka mbele. Kwa hiyo sasa hatujaenda moja kwa moja kusema kwamba hao contributors waweze kuingia ndani, hapana.
So, bila shaka ni yeah. Okay.
Lakini wakishatutumia kwenye simu, kwenye WhatsApp, tunazitoa kwenye WhatsApp, tunazipeleka mbele.
Nyinyi mnafanya moderation alafu mnazituma.
Yeah.
Sasa mahala fulani Yesu, unajua unampenda sana Yesu, alikuwa na wanafunzi wake, na miongoni mwa wanafunzi ambao nawapenda sana ni Petro. Petro akaangalia akasema, sasa Yesu, sisi tumeacha yote haya, yote haya, mimi nilikuwa navua sivui tena. Unaambia nitakuwa mvuvi wa watu, nimeshakuwa mvuvi wa watu, sasa mimi napata nini?
Sasa.
Ndio swali langu hilo, kwamba kwa haya yote mnayoyafanya, kule sokoni kule, ukienda pale ukasema bwana, mimi ni mwinjilisti, hawakupunguzii. Mnawezaje kumudu maisha kupitia katika hii kazi? Inalipa?
Kiukweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi Sisi tulichokuwa tunakihitaji kwanza tusimame.
Yeah. Amina.
Na kwa sababu tulipoangalia kwamba wanasema hii ni kazi ya kanisa. Na kama ni kazi ya kanisa, wewe kuna kitu moyoni mwako ambacho wewe kimekupelekea, wito ulioitiwa ni upi?
Amina.
Kwanza kitu cha kwanza kikaturahisishia kwamba ni tayari sisi ni wainjilisti. Kwa hiyo ile Mathayo 28 tayari tukawa kiukweli tukawa tumeanza kuitendea haki.
Amina. Nienda nao vizuri. Amina.
Na katika kufanya hilo tukasema kuna wengine vijana wenzetu wenye umri kama sisi wapo makazini, lakini bado wanafanya kazi mpaka siku ya Sabato. Lakini leo mimi nipo tu nyumbani, pengine hata sijaajiliwa, lakini hii naweza pia nikaipeleka ikawa ni kazi. Alafu hii ikanifanya nikatangaza neno la Mungu. Alafu hii ikanifanya hata siku ya Sabato niende kanisani, kwa sababu tu natakiwa nifanye hivyo ili hawa watu ambao pengine wanafuatilia mtandao na wenyewe wapate kile ambacho mimi nilikipata. Kwa hiyo tukawa tunacheza na hivi vitu. Kwa hiyo ikaturahisishia kwamba tayari majukumu yote tukayafanya. Kwa hiyo kwa lingine mbali na uinjilisti, lingine kuna habari ya matangazo. Hatuwezi tukakwepa. Sasa hivi ni ulimwengu wa kijasiriamali.
Biashara.
Kwa unakuta wengine wajasiriamali ndani ya kanisa wana biashara zao, ili ziwe na tija lazima waende na teknolojia ya kisasa. Sasa hiyo teknolojia ya kisasa ndio hiyo ya mtandao.
Ndio. Amina.
Sasa unakuta ni mjasiriamali lakini hana hiyo smartphone, lakini hana hata laptop ili kupata internet yake kwa ajili ya kuuza biashara zake mbali na ile eneo lake. Sasa unakuta ni mwinjilisti anataka auze vitabu, lakini pia lazima sasa tumlete karibu kwamba huyu injilisti pia unaweza ukauza vitabu kupitia matangazo haya. Kwa hiyo kwa njia ya matangazo tukawa tumeweza kufikisha watu na hilo wazo pia lilipokuwa watu wakaanza kulipa. Kwa hiyo kidogo kidogo tunaenda hivyo.
Hatimaye mnabarikiwa duniani na huko mbinguni bila shaka.
Sawa sawa. Yeah, sawa sawa.
Mpenzi mtazamaji wangu, bila shaka umebarikiwa sana na mada ambayo iko hapa hewani. Tulikuwa tukizungumzia jinsi ambavyo mitandao ya kijamii inavyoweza kusaidia katika kupenyeza Injili. Studio leo nilikuwa na mgeni kutoka Injili Leo Blogspot, ni CEO huyu anaitwa Kato, tukiangazia mada hii. Kwani nitumie muda mwingi sana kwenye mtandao kuangalia mitandao isiyofaa? Tembelea leo www.injilileo.blogspot.com ujipatie habari moto moto, na kwa mada mbalimbali zihusianazo na ubunifu, ugunduzi pamoja na utafiti, usisite kuchuni WhatsApp namna kama huu Morning Star TV. Karibu sana.